Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameendeleza kampeni zao hapa jijini Nairobi, wakitumia fursa hiyo kumlaumu naibu rais William Ruto kwa kile wanasema ni kuhujumu mipango ya serikali na kuwataka Wakenya kutompigia kura. Viongozi hao ambao waliendeleza kampeni za kumpigia debe Raila Odinga katika mitaa ya jiji hili pia wamemwonya naibu rais dhidi ya kumwelekezea Rais Kenyatta cheche za matusi kila mara.
Lazima viongozi wote, MCA, MP, Senator, Governor wawe katika Azimio. Hiyo ndio itasaidia Raila Amolo Odinga kubadilisha hii Geshaki iwe kama hii Nairobi ambayo iko hapa.
Sisi watu wa Nairobi tuna bahati. Atakaye kuwa rais wa nchi ya Kenya watano alikuwa mjumbe wa Lang'ata, kweli? Si Raila alikuwa mjumbe wa Lang'ata? Si anajua shida za Nairobi? Si anajua shida ya Ngando? Si anajua shida ya Mathare? Si anajua shida ya Kibera?
Huyu jamaa angepiga BBI, tungekuwa na constituencies tatu hapa Dagoretti South, si ni kweli? Kungekuwa na Dagoretti North, tungekuwa na Dagoretti South na tungekuwa na Dagoretti Rural. Na tungekuwa na hizo constituencies tatu, kungekuwa na pesa mingi hapa.
Na tunajua unaenda Gatundu, na unaenda Gatundu kupeleka matusi kwa sababu Uhuru Kenyatta alisema baba ndiye atakuwa rais wa tano. Tunataka kukuambia hata utusi sisi wa Kikuyu, hata utusi Uhuru, hata utusi baba, Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asante Mheshimiwa Ledama.
Nataka kuwa Kenya wakitukana Uhuru tena, na sisi tutawatukana. Na sisi tumesema watu wa Dagoretti tutashikilia Raila Amolo Odinga, sawa sawa.
Asante Mheshimiwa Dennis. Kwa tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Kenya ni Injinia Raila Amolo Odinga.
Tumekuja kumpigia debe mtu tunayompenda, kiongozi anayopendwa Raila Amolo Odinga.
Baba yeye ndiye anaenda kuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya. Mzee amengojea miaka 20 na wakati umewadia ya kwamba Wakenya sasa wakubali Raila Amolo Odinga akuwe rais wao.
Sisi tunataka kusema kama wana Nairobi, baba ndiye anajua shida ya soko, baba ndiye anajua shida ya single mother.
Na ya tatu, baba amesema lazima akate bei ya vyakula, bei ya mafuta na bei ya rent hapa Nairobi, ndio watu wetu waweze kujimudu.